Tu hapo. Watu wakafasiri vibaya. Kwa hiyo nimalizie mawaidha yangu na katisha, wanataka kwenda sendi, tunakatisha mtoto wangu, niwarudishe maneno ya khatibu kwamba mwezi wa Ramadhani tayari ushafika. Tutazame mwandamo wa mwezi, tutoe taarifa katika ofisi zetu za baraza, mkoa, wilaya, kata, lakini mlete habari taifa kule kwa ajili ya kutangaza. Ambayo ni masuala ya kwamba ukiandaa mahali popote basi watu wote wafunge, yawaje? Usoma katika zile as-sunanu sita, al-kutubu sita, vitabu vikubwa, ummahatu kutubil ahadith, ila anwani yenyewe ukiangalia katika Sunan Abi Daud, Muslim, inakuonyesha kwamba huyu aliyeandika anafahamu kwamba kuna ikhtilafu matali. Anasema babu anna likulli baladin ru'yatahum, yani huu ni mlango ambao unaonyesha kwamba kila mji unakuona kwao mwezi. Yani aliyeziweka katika hadithi Imam Muslim na wengine wao walishaelewa, wao wana matatizo wanaelewa ikhtilafu zipi, isipokuwa wewe mwenye kusoma ndio uelewe.
Mtume.
Allahumma innal huda hudaka wa ayatuka nurun tahdi biha man tasha. Sio kila mtu anaweza kuwa anaelewa. Unaweza kuwa una elimu lakini huelewi. Unaweza kuwa una elimu lakini fahamu zako sakimu, hujui, hukufahamu. Imeeleweka? Kila watu wana machimbuko yao. Hata kule Saudi Arabia tunazo karari za ulamaa wa Saudi Arabia chini ya Ibn Baz kuzungumzia, je, ni dunia nzima pakizungumza Saudia ndio watu wote wafunge? Wakasema hapana, wote wakakubaliana kwamba likulli baladin matla'uhum, kila mji una machimbuko yake. Wamekubaliana nazo, si inatosha? Kama wewe huamini mashehe wa hapa, si uamini mashehe wa Saudia, basi wale usema maneno haya, kuna haja ya kupigishana tena hapa? Maana wewe huamini isipokuwa unaamini mashehe wa Saudia. Usiwaamini hao kwa sababu unakula nao maharage, unakula nao miwa, unapishana nao sokoni, unaswali nao kutwa nzima, waone kama wana maana yoyote. Saa nyingine wewe una kanzu nzuri na kanzu yao ovyo ovyo, sasa utamwona shehe tena. Haya, tuache huyu shehe wa Kimanga aliyokuwa kwa Saudi Arabia. Ndio wote wamekubaliana kwamba kila watu katika kila mji una machimbuko yake. Sema hivyo. Tazama kitabu kinaitwa At-Taj Al-Jami' lil-Usul fi Ahadith ar-Rasul.
Sallallahu alaihi.
Katika mambo ya somo wamezungumza, amesema likulli qutrin ru'yatuhu, lina kila jimbo kuona kwake, yaani kila mahala pana kuona kwake mwezi.
Sallallahu alaihi.
Kisha kaleta maelezo marefu. Juzi kuna pitisha walimu fulani hivi mambo, hata kwenda kunguruma mahali fulani Tazama na kitabu hicho, yaani wameelewa kwamba kila mmoja anaweza kuona, na ishatokea mara nyingi, wala si mara kidogo. Wameona Yemen wa Saudia kukataa kufunga kama ulimwengu, kama mwezi ni wa kimataifa. Wameona Yemen wao na Yemen wamepakana na Saudi Arabia, wamekataa. Meisha kwenda mpaka kwa ofisi zao zinazohusiana na masuala ya mwezi Maka, wakaambia sikilizeni, kila mmoja na machimbuko yake, msifuate habari zetu sisi hapa. Sisi tunaweka hizi habari kwa sababu ya kulinda mishahara ya watu. Na wakati huo nakwenda tukifanya hesabu miaka 25 wao hawajaona mwezi, wanazungumza hesabu. Kwa hiyo tushike taratibu, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum. Hii ghumma alaykum inafasiriwaje? Ni kutokuona. Mtafanyaje? Fa in ghumma alaykum sio kutokuona, ni mwezi inawezekana umeandama, isipokuwa umeingia katika mawingu, sisi hatukuona. Ndio Mtume anasema Mwenyezi Mungu yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum. Hii dini nyepesi. Kamilisheni tu siku 30. Hamna haja kuhangaika hangaika, hii dini nzuri. Ndio hadithi ya Kuraibu iliyozungumzwa hapa, kama mtaielewa utaona ni hadithi nzuri sana. Umeeleweka vizuri? Kwa hiyo kaeni standby, muangalie mwezi utakapoandama, mtoe taarifa ili tuweze kutangaza. Huo ndio utaratibu. Na mwezi jamanini, wala iko maneno haya hataki kusema mimi nitakiwa sema ndio bado kama bwana, lakini wacha sababu ishakuwa ni kwenye kiti nitasema. Mwenye haki ya kutangaza katika nchi ni mufti. Sio kila shehe katika kila msikiti, hata huyu imamu anakuja hapa Alikuwa anatoa hotuba atangaze mwezi kuonekana, hana haki katika sheria ya Uislamu. Umeeleweka? Maana hata kama nchi ni dola ya Kiislamu kwa mfano, ikipatikana kosa kwa mtu hawezi kuhukumu Muislamu aliyeko mtaani na hukumu. Kwa mfano amekamata mwizi, anataka kukata mkono, wewe sio abeba yeye, basi mleteni. Unamsomea aya asali kwa asali kwa wewe lete jiwe. Oh!
Tumsalie Mtume.
Ni lazima lile jambo lifanyiwe upelelezi, lifanyiwe hivi. Kuna mambo mengi kwa kadhi, kisha itoke hukumu, pengine baada ya miezi 6, pengine baada ya mwaka, kisha ndio inaweza ikapitishwa ikionekana kama ni sawa, kuonesha kwamba lazima viongozi wapo na lazima iwe kuna vitu viwili kwa viongozi, asamu wa taa. Watu wawasikilize viongozi wao wanasema nini, kisha wawatii viongozi wao. Huo ndio Uislamu. Kama unataka Uislamu, kama unataka uhuni ndio mambo mengine, lakini kama unataka Uislamu, Uislamu ni huo.
Jalla jalalu abdu anna ra'sahu.
Wa in ta'ammara alaykum abdul habashi. Huo ndio Uislamu jamani. Lakini Uislamu hujajanja na nini na nini, au watu walikuwa katika vigenge na kujadili mambo ya Kiislamu. Mashekhe wapo, nendeni fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Al-ulamau warathatul anbiya. Mtume kwa wanazuoni hapa, alafu hajatoa ruhusa mtu kueleza jambo bila mwanachuoni, hajatoa ruhusa yote, lazima mwanachuoni. Wewe kama ni nani, alikuja mimi zamani nilikuwa ni mwalimu pale Mtambani tangu 76 nilifungua darasa pale, nasomesha ulumu, vijana wengi wasomesha wale ambao wakina Sabila, kina Chizenga, kina nani, na darasa kubwa ilikuwa hapo nasomesha miaka hiyo. Darasa langu ni peke yake kwa mji mzima Dar es Salaam ilikuwa linajaa, na wageni wote kutoka nje watu walikuwa wanafikia pale, kina Sheikh Abbas Makbul, kina sio kina Brela, kina Sheikh Hasbur Rasul, wote wakifika pale. Sheikh ndio mimi, kina Ishaqa wale kina nani nawajua, wengine nimewezesha mimi kama Ishaqa yule nimewezesha mimi, Bwana Nasiruddin nani, mimi ndio mwalimu mwenyewe wa kuonyesha na kila kitu. Unaelewa kwa sababu hapo?
Naam, naam.
Hawa wanafunzi ukiona vijitu vikubwa, mimi mwenyewe ukiona mdogo. Wao tuna vijitu vikubwa, wengine na mauti hivi. Bure. Pale. Na tulikuwa tukizungumza maneno mengi sana kuhusiana na masuala kama haya. Na hata watu wenye fujo fujo walianzia pale. Kwa hiyo kwa ufupi Waislamu tuseme sana. Inshallah katika kipindi kingine nitakapokuja Mwanza, kama Sheikh wa Mwanza ataniruhusu nivuke huku, basi tutakuja tutavuka tuje tuzungumze. Maana sasa hivi ni zamu ya bara. Sasa hivi ziara yangu iko zamu ya bara, nazunguka upande wa bara. Pwani kwanza tumeweka stop.
Tunafurahi.
Tuzunguke zamu ya bara kwanza, tuzungumze na Waislamu, tuweze kuweka mambo yetu ya kidini sawa sawa. Lakini shikamaneni na kuwauliza mashehe, wapendeni mashehe, msiwaseme iyyakum walhuma alulama fa innaha masmuma.
Allah.
Tahadharini kula nyama za wanazuoni, zimetiwa sumu mabwana. Nyama za wanazuoni zimetiwa sumu jamanini, mtaangamia. Ukimteta mwanachuoni unaweza kumteta mwanachuoni utaangamia. Usimtete mwanachuoni, jizuilie. Sisi tumeshuhudia watu wengi wameangamia kwa sababu ya namna hiyo. Mwanachuoni muombee Mungu, na kama unaona anakwenda upande, nenda kamshauri. Ushauri huko, ushauri wako, lakini sio mnawatayataya hawa wanazuoni. Wewe umemrithi mtume, itakuwa wewe unamchagulia mtume pale, wewe mwenyewe hujui, unamwona yeye kama yeye, yeye sio yeye, kitu kingine kile. Kwa hiyo haya mambo tuangalie, lazima tuwe na taa. Na kwa nini tunafeli Waislamu sasa? Tunafeli kwa sababu hatuwasikilizi viongozi. Tunafeli kwa sababu tunakhtalifiana sana. Tunafeli kwa sababu hatuna umoja na mshikamano. Vitu hivi tumeviacha na wenzetu wameamua kuvishika vitu hivyo. Kwa hiyo kipindi kile sisi tunakhtalifiana, hatupendani, tunagombana, tunadharau mashehe, wao wanapita katika reli hiyo hiyo, wanafanya mambo ya maendeleo. Tukiona yale maendeleo, tumeonewa, tumeonewa, si hatuangaliwi. Bwana taangaliwa vipi mtu atakayejitetee binafsi? Lazima ujitetee wewe mwenyewe. Wa kun shujaan fi hibal arid, ujitetee bwana. Wanasema umeonewa tu, uletewe hapo kila kitu hapa. Tunataka tujenge msikiti wa ghorofa, sio hapa. Na watakuja inshallah na bwana wako na watakuja kukusaidia. Bwana hatusaidiwi. Hata.
Kujenga msikiti. Tujengeni sisi wenyewe, tuna nguvu. Uislamu vitu viwili, kutoa na kujitolea. Viwili. Soma msahafu mzima bila kupata nafasi kafali. Msahafu mzima. Alafu wewe mwenyewe uniambie mahali gani umeambiwa. Ni kutoa na kujitolea. Full stop. Vitu hivyo ukiwa navyo Waislamu, Uislamu unakwenda wapi? Sasa jamani, nyinyi mnataka kila jambo. Mtume alipokwenda Madina kapewa na nani? Si mwenyewe, yeye na masahaba Muhajirina na Ansar ndio wamejenga msikiti, na Mtume yeye mwenyewe ndio kanunua kiwanja kile. Kwa sababu Sayyidina Abubakar nipe pesa, akampa pesa, Mtume kanunua kiwanja. Yeye kanunua kiwanja kisha tujengeni msikiti hapa. Ndio la Al-Masjid An-Nabawi ulioko mpaka leo. Watu walitolea na Mtume akiwa yumo, wanashika tope, wanaweka kafani, wanashika pongo la mtende linawekwa, watu na nini mpaka msikiti ukakamilika. Kati vile ni msikiti unajenga kwa nani? Kwa miti. Msikiti ukamilika bwana Mtume sallam baada ya kutoka msikiti wa Kuba, msikiti wa nini? Wao wenyewe. Sasa ule ni mfano ule kwamba ala, kumbe Uislamu ili uende ni sisi wenyewe, kumbe sisi wenyewe na nguvu tunazo, maarifa tunayo, wasomi tunao, wataalamu tunao, ndani ya jamii yetu hapo na wasomi wengi, wahandisi wako hapa, watu wenye kujua kuandika write up wamejazana hapa, watu wastaafu na nini, leteni. Mimi nawasema sana watu wa wafanya kazi za kizungu, eh? Siwatetei mashehe, mashehe wafanya kazi kubwa sana. Yuko shekhe mmoja amefanya kazi kubwa sasa hivi, ile kazi yake imekwisha. Kuna mwingine ambaye shekhe wangu ametuswalisha sasa hivi, kazi yake imekwisha. Tumemsaidia sasa, ametuswalisha yeye, ni kazi ile, ametuswalisha sisi, kachukua dhima ya ibada zetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msaada mkubwa. Kuna mwingine nilimwona nadhini hapa, mwingine anakimu na nini, wanafanya kazi zao. Walimu wanasomesha kwenye misikiti mbalimbali mjini hapa, wanahutubu katika nani misikiti mbalimbali mjini hapa, wanasomesha katika madarasa mbalimbali, wanafanya kazi hizo. Na ukimuuliza unapewa nini, hakuna kitu anachopewa, hakuna yule mwalimu anachopewa, lakini anafanya tu ile kazi. Anaona tabu kuiacha, naacha na mwachia nani? Ni nani mwingine atakuja kufanya kazi hii? Wewe wacha nimenyane tu, Mwenyezi Mungu ataleta kheri. Tunaelewana si mpaka hapo? Ndugu zangu, ninyi wengine mlikuwa labda ulikuwa mkurugenzi, ulikuwa bwana mipango serikalini, mfanya kazi miaka mingi, mwingine ulikuwa mwalimu, ulikuwa head teacher, sijui ulikuwa headmaster, kwa mwalimu wa jiografia, mwalimu wa Kiingereza, mwalimu wa hesabu. Mbona mchango wako hauleti msikitini ukafundisha watu hesabu hapa? Kuna mambo ya faraidhi hapa. Nataka tuagawiwe ugavi wa mambo ya mirathi. Wasomeshe watu hesabu, hawezekani mirathi bila hesabu. Mbona umekaa na hesabu zako na ukigusa je kule kuna chochote tunatoa? Ala, mbona mwalimu asomeshe bure? Tunataka Kiingereza. Watu wa msikitini waweze kufanya mawasiliano na watu wa nje kwa kutumia lugha za kigeni, Kiingereza, Kifaransa. Mbona unashindwa kufundisha? Lakini walimu wao wanafundisha kila siku Kiarabu wanafundisha. Mara baba amepiga kursi kiti, anahangaika kutoka akitoka pale. Kama sheikh mimi leo leo yangu nini? Wewe ukitaka kuonyesha tu
Sallallahu